DW Habari za Ulimwengu.
Mimi ni Sudi Mnette. Mwanzo ni muktasari. Sehemu kubwa ya waumini wa dini ya Kiislamu duniani leo hii inaanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tawi la Al-Qaeda nchini Yemen latangaza kifo cha kiongozi wake Khalid Batarfi. Na maafisa wa Ukraine na washirika wao wamemkosoa Papa Francis kwa kusema kwamba Kiev inapaswa kuwa na ujasiri wa kujadili kumaliza vita na Urusi. Habari kamili. Riyadh. Saudi Arabia, Qatar na Umoja wa Falme za Kiarabu zimetangaza mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kipindi ambacho kimegubikwa na hali mbaya ya kiutu huko Gaza. Saudi Arabia, ambayo ni sehemu ya maeneo matakatifu zaidi ya Uislamu, ilisema Jumapili kupitia shirika lake la habari la SPA kwamba mahakama ya juu imetangaza Jumatatu wa Machi 11, 2024 kuwa ni mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu. Umoja wa Falme za Kiarabu na Qatar pia zilitangaza tarehe ya kuanza kwa Ramadhani kupitia vyombo vyao rasmi vya habari baada ya mwandamo wa mwezi. Lakini awali kabisa Iran ilitangaza kuwa mwanzo wa Ramadhani utakuwa Jumanne baada ya ofisi yake yenye dhima ya uchunguzi wa mwezi kusema haikuweza kuanza kuona kile kilichoelezwa kushuhudiwa kwa mwandamo wa mwezi. Dubai. Tawi la Al-Qaeda nchini Yemen limetangaza kifo cha kiongozi wake Khalid Batarfi na kumtaja mrithi wake Saad bin Atef Al-Awaki. Shirika la ujasusi la SITE limeripoti jana Jumapili habari hizo. Shirika hilo limeandika mwili wa Batarfi ulionyeshwa katika picha zilizotolewa na Al-Qaeda katika rasi ya Warabuni ukiwa kwenye sanda ya maziko na ukiwa umefungwa kwenye bendera yenye jina la kundi hilo la kijihadi. Hakukuwa na maelezo ya kina kuhusu muda wa kifo hicho wala sababu, lakini inaaminika kuwa alikuwa na umri wa katika miaka ya 40. Mapema Februari mwaka 2020, AQAP ilitangaza Batarfi kuwa ameteuliwa kuwa kiongozi wake kufuatia kifo cha mtangulizi wake Kasim al-Rimi katika shambulio la droni. SITE inasema kundi hilo limemtaja Saad bin Atef al-Awaki kama kiongozi wake mpya ambaye mara ya mwisho alionekana kwenye video iliyotolewa Februari mwaka 2023 akiwataka watu wa madhehebu ya Suni kujiunga na kundi hilo. Kiev. Maafisa wa Ukraine na washirika wao wamemkosoa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis kwa kusema kwamba Kiev inapaswa kuwa na ujasiri wa kujadili kumalizika kwa vita vya na Urusi, kauli ambayo wengi wanaitafsiri kama wito wa Ukraine kutakiwa kusalimu amri. Mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Ukraine na Poland, mshirika mkubwa wa Kiev, walialaani matamshi ya Papa. Lakini pia jana Jumapili hiyo hiyo, kiongozi mmoja wa makanisa ya Kikristo nchini Ukraine alisema lazima taifa lijihami na uvamizi wa Urusi ulioanzia Februari 24 mwaka 2022. Katika ibada maalum ya jana Jumapili, Papa Francis, ambaye mara zote ameonekana kuchukua msimamo wa kutoegemea upande wowote katika vita vya Ukraine na Urusi, alisema anaiombea amani Ukraine. Port-au-Prince. Jeshi la Marekani limesema limepeleka vikosi kadha kwa ndege nchini Haiti kwa kile kilichoelezwa kuongeza ulinzi katika ofisi zake za kibalozi na kutoa nafasi ya maafisa pia kuondoka nchini humo kwa usalama. Hatua hiyo inatoa picha ya hofu ya mashaka maafisa waandamizi wa serikali ya Haiti kwamba wanaweza kuikimbia nchi hiyo katika kipindi hiki ambacho mashambulizi yanaongezeka. Maeneo ya karibu na ubalozi katika mji mkuu wa Port-au-Prince kwa kiasi kikubwa yanadhibitiwa na magenge ya waovu. Taarifa hiyo ilieleza hali ya usalama nchini Haiti kwa dhahiri kuwa sio madhubuti na kuongeza kuwa inasababisha tishio la moja kwa moja kwa usalama na utulivu wa taifa. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Benghazi. Viongozi watatu wakuu wa Libya wametangaza makubaliano juu ya umuhimu wa kuundwa kwa serikali mpya ya umoja ambayo itasimamia uchaguzi uliocheleweshwa kwa muda mrefu. Viongozi hao ni rais wa baraza la rais PC Mohamed Menfi, mkuu wa baraza kuu la serikali HSC Mohamed Takala, ambao wote wanaishi Tripoli, na Aguila Saleh, spika wa baraza la wawakilishi huko mjini Benghazi. Katika taarifa pamoja, viongozi hao watatu pia wameomba wito kwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Libya na jumuiya ya kimataifa kusaidia kufanikishwa kwa mapendekezo yao. Mchakato wa kisiasa wa kutatua mzozo wa zaidi ya muongo mmoja nchini Libya ulikwama tangu kuporomoka kwa uchaguzi wa Disemba mwaka 2021, huku kukiwa na mizozo kuhusu uhalali wa wagombea wakuu. Baghdad. Takriban familia 160 za Wairaq zimerejeshwa kutoka kambi ya Al-Hol nchini Syria, makazi ya maelfu ya watu wakiwemo wanaoshukiwa kuwa wenye itikadi kali. Taarifa hiyo imetolewa jana Jumapili na msemaji wa serikali ya Iraq. Msemaji wa wizara ya uhamiaji ya Iraq, Ali Abbas, aliambia shirika habari la Ufaransa AFP kwamba kambi ya Al-Hol inayohifadhi jamaa za watu wanaoshukiwa kuwa wapiganaji wa kundi la dola la Kiislamu pamoja na wakimbizi. Amesema familia 157 au jumla ya watu 625 wamerejea Iraq kutoka Al-Hol siku ya Jumamosi katika juhudi za hivi karibuni za kuwarejesha makwao. Zaidi ya Wasiria 43,000 wa Iraq na wageni kutoka nchi zisizopungua 45 wanaishi katika kambi hiyo yenye ni hali ngumu na iliyojaa watu wengi kaskazini mashariki mwa Syria inayodhibitiwa na Wakurdi. Na hatimaye N'Djamena. Waziri mkuu aliyeteuliwa na serikali ya kijeshi ya Chad siku ya jana Jumapili amesema atashiriki uchaguzi wa rais wa Mei 6, siku 8 baada ya aliyekuwa madarakani Mohamed Idrissa Itno kutangaza kuwania uraisi. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho habari za ulimwengu kutoka Bonn ambazo ulikuwa ukisomewa nami moja kwa moja kutoka hapa Bonn, Sudi Mnette.